Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na kwanza kabisa nimezipokea salamu nilizotumiwa kwa mikono miwili. Alafu jingine, nyinyi vijana mnaoandaa mahfali kama hizi, tutangulizeni sisi tuongee kwanza, alafu ndio isome Qur'an, lakini tutashindwa kuongea kwa sababu wapo watu wanaopiga ya Allah ya Rabbi, lakini kuna wengine tunafuatilia maana ya Qur'ani, tunalia, tunakosa nguvu za kuongea. Kwa kweli hawa waliosoma Qur'ani mimi wamenimaliza, hata nguvu ya kuongea sina, kwa sababu aya zinazozungumzwa si aya za kufurahia, ni aya nyingine za adhabu, ni ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Tatizo tunalo, ndio maana katika misikiti yetu mwezi wa Ramadhani wote mtu anaswali tarawehe, Qur'an yote inasomwa, hata chozi mtu hatoki. Yote ni kwa sababu watu hawajui maana ya Qur'an. Qur'an, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a mutasaddi'a min khashyati llah. Kwa hiyo bwana, mkituita kwenye hafla kama hizi na wasomaji kama hawa wapo, tutangulizeni tuongee, alafu tubaki kusikiliza Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, baada ya kuongea hayo najikazakaza hapa, nitakapoishia ndio hapo hapo. Naombea dua wale wahitimu wote, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yao. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri. Mwenyezi Mungu awafanyie yani kila la kheri liwakute wao, awaepushe na shari wao na wazazi wao. Wautumie muda wao vizuri. Watakapofanikiwa wakiwa kwenye kazi zao, wautumie muda wao vizuri. Mkiutumia muda vibaya, mtafukuzwa kazi. Mkiutumia muda vibaya, nyinyi kina mama mtaachwa na kina baba wake watawakimbia. Nyinyi ndio wasomi mnaotuambia time is money, si ndio nyinyi? Sasa Sheikh watupeleka spidi, wanaambia mimi niende spidi, niende spidi. Kwanza unanikosea adabu. Mimi kama Sheikh ananiambia twende na muda. Wakati huyu bwana tumezungumza sana, huyu ambaye amekuja kwa niaba ya mama yetu, dada yetu, mkuu wa wilaya, kuhusu muda. Watu wameshangaa alivyozungumza. Hakuna ambaye ameutumia muda vizuri kama huyu. Sio kama alikuwa hana maneno ya kusema, katumia muda. Ile ni somo kwenu nyinyi vijana wanafunzi. Sheikh kaongea, mimi natoka, maana naongea nyinyi watoto wangu, na naongea na wakaripia. Mimi natoka Vikindu, nimemwacha wamesheghele, hata chai sikunywa mimi. Nakuja hapa ni wai, si kucheka. Nyinyi bado mwapita huku, mwapita huku, mwapita huku. Why? Sijui Kiingereza, nitaongea Kiingereza cha ovyo ovyo mcheke hapa. Mnisamehe. Lazima nimefikisha ujumbe Sheikh, au sivyo? Ni watoto wetu, lazima tuwaambie. Tena watoto wetu maradufu, sisi wengine ni wazee, ndevu nyeupe hizi za jana. Msitupeleke spidi. Tena usiseme maneno hayo kwa mashehe kwamba twende na muda, twende na muda. Ulipoteza muda ni wewe kwanza. Sawa Sheikh? Tumefundishwa tuwe na husnul khuluq, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Sisi ni wazee wako na nini, na nyinyi muwe na tabia nzuri, tumieni muda vizuri. Tabia nzuri ni silaha babu. Kwa hiyo ukitumia muda wako vizuri utaona mambo yako. Mungu katuelekeza jinsi anavyotumia muda. Wakati wako ukifika haupunguzwi muda wala hauongezwi, pale pale. Jua linakwenda vile vile kama alivyoumba Mungu toka wakati huo muda. Na katika watu wanaopoteza muda kweli kweli sisi Waislamu. Na wakati Mungu katuelekeza kweli kuhusu muda. Sasa mimi mzungu, mimi yule mzungu yule muda vizuri. Mzungu gani wewe Muislamu ndo mzungu anapiga wewe? Upuuzi wetu tu. Kwa hiyo kama kuna lecture sio kina nani wanawaambia maneno wakakaripia, na mimi kama mimi ni baba yenu, siku nyingine jipangeni vizuri, tumie muda wenu vizuri, hasa kwa nyinyi ni aibu wasomi. So mnatumia muda vibaya namna hii bwana. Girl, sweet girl, girlfriend na boyfriend tena limepambwa, lakini hakuna lolote hapa. Yule mshairi yuko wapi? Yule ameondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hakuna cha girlfriend wala boyfriend, ni zinaa tu. Wanangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu tuna matamanio. Sisi sio kama malaika. Malaika hawana matamanio, si wake si waume, hawali wala hawanywi. Sisi na majini tuna matamanio. Aljins amrun tabi'iyun, ni jambo la kimaumbile, hakuna hila kulikwepa jambo hili. Si mume si mke, wana mshakuwa nyinyi. Nyinyi mkiangalia huku mnaona, mnasemaje nini ile handsome, mkiangalia huku mnaona handsome, na huko mkiangalia mna nini beautiful. Kila mmoja anamvuta mwenziwe, ni jambo la kimaumbile. Mtoto wa kike akishafikia ile murahaka, muda tu ule wa miaka 9, 10, 10, kama alikuwa akaa ovyo ovyo, aanza kujipaka perfume na nini ili apendwe na hawa. Na ili mtoto wa kiume naye ikifikia miaka hiyo tayari naye ajiweka sop sop ili apendwe na hawa. Inna hajata ar-rajuli lilmar'a wa hajata al-mar'a lirrajul ka hajati al-insani ila ta'amin wa sharabin wa hawain sawa'an bisawa. Mwanamume anavyomhitajia mwanamke, mwanamke anavyomhitajia mwanamume ni kama mwanadamu anavyohitajia msosi, anavyohitajia maji, anavyohitajia hewa ya oxygen, sawa sawa tu. Hii ni maumbile. Sasa nyinyi mshakuwa, mmeambiwa nizungumzie mambo ya ndoa, nagusa kidogo, tumeacha mambo mengi sana. Ukishazukwa, maana wa kiume wazukwa na wa kike wazukwa, aina al-mafar, pa kukimbilia ni wapi? Anaitwaje kwa Kiingereza? Mumuitaje huyo? MC ushaoa? Ukizukwa wakimbilia wapi? Mimi naanza kwako basi. Akimbilia wapi? Kwenye maiki. Ukizukwa MC wakimbilia wapi? Mimi ni mtu wa Tanga. Tanga kuna msemo wasema, apigwaye ugani akimbilia nyumbani, na apigwaye nyumbani akimbilia ugani. Maana yake mtu akipigwa nyumbani na wazazi wake atoka akimbia nje, na apigwaye nje huko akimbilia kwao nyumbani. MC wakimbilia wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja nyumbani akaenda huko barabarani. Wakati huo watu, wakati wa Mtume watu wanajistiri kweli kweli. Hivi sasa wana wavaa socks.
Wana hivi sasa hawa wana hawa balaa wavaa, lakini sio hawa humu ndani, hawa wako nje, wavaa nguo kizaazaa. Sasa Mtume wakati huo alitoka akauona kama anavyosema Sheikh wangu Kipozeo, akauona mzigo. Mtume alikutana na mzigo huko nje, haraka akapiga kona akarudi kwake nyumbani. Akimbilia wapi? Kufika akamkuta Bi Zainab atengeza tengeza nani, lakini yuko tayari, maana mwanamke ambaye wakati wote awe tayari. Mtume akamwambia Zainab, njoo nataka mma. Nazungumza kwa lugha ambayo mtanielewa nyinyi, sio lugha ya Kiarabu Arabu kule. Nazungumza na lugha ambayo nyinyi mnanielewa vizuri, na ndivyo Mungu alivyotuelekeza tufikishe ujumbe kwa lugha yetu, au sivyo mheshimiwa? Akapewa mma Mtume, ametulia, akatoka kwenye shughuli zake. MC ukizukwa huko nje wakimbilia wapi? Hii ngoma leo imeanguka kwako, kwa sababu umeniambia niende haraka haraka na mimi nakupiga hapa. Kwa hiyo na wanawakike nao Mtume kazungumzia wanaume, hata hawa nao si wana matamanio, nao wakizukwa wakimbilia wapi? Sehemu kwao, nifunguke nisifunguke? Nifunguke? Nivunje kikombe nisivunje? Niseme nisiseme? Imam niseme, shekhe wangu niseme? Hawa vijana hawa, maana sisi tunatokea huko huko, wakizukwa hawa wana balaa, ni balaa, maana vile vitu vile vikija akili na kwa sababu gani? Hata watu wakiwa kwenye ndoa, shekhe, ngoja nikuelekee wewe, hata watu wakiwa kwenye ndoa, mtu ukimwona avua nguo kule nje utamwita nani? Mwehu. Je, hao waliokuwa kwenye ndoa hawavui wenyewe nguo wakawa weupe hivi? Mtu mwenye akili timamu utavua nguo tu wewe, na usipovua nguo utaonekana sasa kule ndani wewe ndio mwehu. Sasa vua babu hizo nguo nawe. Vijana hawa wakizukwa wanaeka foleni vyooni, kunakuwa na foleni yani isiyokuwa na mpango. Mheshimiwa, ni kweli si kweli? Mheshimiwa pale kijana umepita huko, weza kusema maji yamekatika, kumbe ni foleni. Mtu kashazukwa huko, yuko huko, hana pa kukimbilia, anakimbilia kwenye masturbation. Ndio. Je, dini ndio imekuruhusu hivyo? Watu wanakimbilia kwenye mambo zinaa, wanakimbilia kwenye zinaa wakati imezungumzwa zinaa hapa. Watu wengine inafikia mpaka watu wanakimbia kwenye kuliwati. Wengine watoto wangu mtanisame, nazungumza maneno magumu. Huu ni ulimwengu wa uwazi na ukweli, as-saraha raha, tusifiche fiche, watoto wanaharibika, lazima tuseme wazi. Wengine mpaka wanakwenda kusagana, hajaolewa, angekuwa na mume angekuwa kusagana huko, singeamwambia mume wake njoo babu nitakamba, mambo yamekwisha, lakini hana pa kwenda, atanga tanga, hakuna mwanaume, ndio watu wanaingia kwenye kusagana au wanakimbilia kwenye zina. Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Zina ni uchafu, uchafu unakwenda kuchezea uchafu, msomi mzima unakwenda kuchezea uchafu. Zina ni alladhatu masmuma, ladhatun muzayyafa. Zina ni utamu wenye sumu. Mtu unapokwenda kuzini pale, watu wote wanajua kuna ladha. Maana katika mambo faida za ndoa mojawapo ni kule kupata ladha. Pana ladha pale, lakini hadhihi ladha alladhatu almasmuma, ni ladha yenye sumu. Lakini kwenye ndoa, ikiwa kwenye ndoa ni ladha zaidi ya ladha. Labda nikisema ladha sieleweki, ni utamu zaidi ya utamu. Lakini ukiwa pengine ni utamu wenye sumu. Sasa mtu umepewa pilau au biriani unakula, lakini wajua ina sumu. Utakula tu mwanangu hii biriani, lakini tumeitia sumu, unalazimishwa wewe. Je, utamu wa biriani upo tena bado? Maana unajua nikimaliza tu biriani nimekwisha, nimekufa. Sehemu gani niambie? Wala biriani, lakini ukimaliza hapo sumu inafanya kazi.
Ndio mambo ya zina. Thank you very much. Si nini? Hani nini? Sumu. Mara kuna maneno mengi yanayosema kwenye jambo lile. Hakuna mwana mdogo hapa, watoto watu wazima hapa, watu pekee kwenye mitandao huko. Wewe baba Kirwa wawezi. Na hasa nyinyi wasomi mnaelewa kila kitu. Msijifanye muone aibu. Hii sio aibu, ni khajal, na khajal haitakiwi. Aibu ni kuna nini? Ni kuna jambo ambalo alitaki Allah ukaliacha, ile ndio aibu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Azawaj, ni ndoa. Sio kwa sababu mimi nasoma siowi. Nenda kwa kabla dakika zangu 5 nitamaliza sasa hivi. Watu waoane, fankihu ma taba lakum minan nisa. Tena angalia Mwenyezi Mungu alivyozungumza, oweni wale mnaowapenda katika wanawake, mwambiwa nyinyi waume na nyinyi pia kiundani kwamba oleweni na wale mnaowapenda. Mungu ameumba. Allah hakuweka kitu kimoja ikawa ni arrutini, lilo kwa lilo hogo kinachosha, lakini Allah ameumba huku kuna watoto namba 8, kuna watoto maturbo, kuna watoto twiga, kuna yani Mungu ameumba wote. Chagua, fankihu ma taba lakum minan nisa. Na Mtume naye anasemaje? Ya ma'shara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj wa in lam yastati fa alayhi bisiyam fa inna lahu wijaa. Au wafungaji hapo, Sheikh Imamu wangu, kuna wafungaji hapa, kufunga ambako kutawazuia wasikutane nao Jamani wanangu, mmeniambia nizungumze mambo ya ndoa, lakini nyinyi mmekosea wenyewe, muda ni mdogo. Kwa hiyo ukipata fursa zungumza na baba na mama. Mzee hapa bwana, hali ni ngumu, tamwasi Allah, nipe mke. Mama, maji yako shingoni. Mimi washanifuata watoto wa kike wamemaliza form 6 tu. Mfuate baba akamwambie, nimejikaza kuanzia form nani sekondari huko mpaka nimemaliza, sasa maji yako shingoni, nashindwa kumwambia baba. Mtoto wa kike ananifuata, mwambie baba, mimi najua hali hii ikikufika mtu ilivyo, mimi natia timu kwa mzee. Mzee yuko chuo tayari, mpaka amesema hivi huyu tayari maji yako shingoni, muozeshe. Na wala kusoma sio sababu ya kumfanya mtu asifanye asioe wala asiolewe, ni uongo. Sasa uoe wala uolewi, lakini wazini, ndio umefanya nini? Umefanya nini? Wangapi bwana wamesoma vijana, wameoa, wameolewa na wamefanya vizuri zaidi kuliko hao ambao wamekaa hivi hivi, tena ndio hawana stara kabisa, ndio wanafanya madudu. Lakini labda niwaulize swali wanangu, kuolewa au kuoa na kusoma, kipi muhimu zaidi? Ndio nataka niachie hapa. Mheshimiwa, usiachukue kiserikali bwana, ukanitia ndani bwana. Tuongea kidini, yaache hapa hapo, usiafikishe. Wewe umekuja hapa, yaache hapa hapo. Kuoa, kuolewa au ndoa na kusoma, kipi muhimu zaidi? Niambieni nipate kukaa. Na ukiniambia ulete na hoja. Ehe, muhimu zaidi ni kipi? Waheshimiwa, hebu rudia tena, sijasikia. Umuhimu wake uko wapi? Treni kwa naanza kwa kina mama kwanza, maana wako upande wa kulia, sisi ni ashabul maimana. Mwanamke, sikiliza maneno yangu, ni kama vile ua, ndivyo sivyo imani, la chanua na kusinyaa. Likichanua mtu analipenda, anaenda kulichuma. Likisinyaa, nani atalichuma? Nani atalichuma? Kwenye mawaridi unakwenda kununua mawaridi, wewe utachukua lilosinyaa au lilochanua?
Ndivyo ulivyo wewe. Kwa hiyo trendi ya kuolewa ikikupita hutoipata tena, lakini fursa za kusoma ni nyingi mno. Mimi Baba Kiruwasha akitaka kusoma nasoma. Watu wako makazini, shekhe, wanasoma sehemu wao hawapo, lakini mimi jamani, mimi mambo yangu ni haya ya ndoa. Simu ninazopigiwa na kina mama, wana kazi zao, wana majumba yao, wana magari yao, wana uwezo wao. Baba Kiruwasha, nataka mume, kila kitu mnacho, aje kila kitu mtampa, lakini nataka mume tu. Saudia huko kuna watu wanasema mimi nasoma simalizi mpaka nipate koti la udaktari, miaka kila akitaka kuolewa mimi nasoma, mimi nasoma. Inafikia wakati watu hawataki kuanzia miaka 30 usuri, watu wataka wana wadogo babu. Na Mtume mwenyewe akatuambia hala bikra tudaibuha wa tudaib, oa mwana mdogo babu. Hey, wewe jizee la nini? Njoo na makoti yako daktari nini mzee? Nachukua mwana mdogo ambaye hajaguswa, wabofya mwenyewe, unachukua mtu mzima. Wanangu, angalieni alama za nyakati, kwa sababu kuolewa sio kikwazo, sio tatizo kakufanya usisome ukakataa watu waja, utakuja. Kuna msemo usimao, ukiitwa itika babu, utakuja itika wala hujaitwa. Ndivyo sivyo MC? Waswahili wazuri, ukipewa chukua, usingoje jua kutua. Utakuja kumbuka shekhe wangu, utakuja kumbuka shuka kumekucha, ushangatwa na mbu. Wakati ndio huo, ngoja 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 na nyinyi huku. Mwana umempenda, zungumza naye, omba dua upewe mwana. Ngoja ngoja umiza matumbo. Ataswif jundun min junudi iblis. Ngoja ngoja ni askari katika askari wa Ibilisi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, muda kungoja, muda, mambo ya muda, ngoja kwanza. Maana ukijiangalia kwenye kioo uko kweli mzuri, beautiful, ukijiangalia mashallah, ukijiangalia na watu wanakuja wanakataa tu, mimi bado, mimi bado, mpaka hiyo elimu yako inakuwa ni balaa kwako. Kama kweli labda kuna pesa, pesa inakuwa ni kiama kwako, hakuna akutakaye. Someni vitabu. Yuko binti mmoja wa kizungu huko, baba yake alikuwa tajiri mkubwa sana, ikawa watu wanamfuata yeye, wamfuata utajiri, lakini hawamfuati yeye kwa mahaba. Maana mtu akikufuata wewe kwa kutaka pesa zako, upendo hutopata kwake. Mtu ni yule anayekupenda kweli kweli, anayekwambia hivi uhibbuka fillah, sio anakwambia I love you. I love you ni muongo, hakupendi. Girlfriend na boyfriend, yani kwamba I love you, akutaka ufanyeje? Uende naye ukampe unyumba, akupeleka wapi yule? Akupeleka wapi? Akupeleka motoni. Anayekupenda kwenda kupeleka motoni. Maana kwambia I love you, I need you, I miss you, I like you, hama mtoto wewe yule anakupeleka motoni. I love you, anatia timu kwenu nyumbani, anakuja kwa heshima zote, anakuchukua. Alaisa kadhalik? Bala. Kwa hiyo wanangu, weka maamuzi yako mapema. Muda ndio huu, wakati ndio huu. Nasikitika sina muda mrefu kutokana na muda ulivyo, watu wana mambo mengi, vijana mmechelewa, uhondo mmeokosa nyinyi wenyewe. Kwa hiyo cha msingi huko mnakokwenda, Mwenyezi Mungu awafungulie, mfanye kazi za watu vizuri, lakini kuolewa ni kitu muhimu sana na kuoa ni kitu muhimu sana. Utakuja tamaki, unajiuliza swali, mbona mimi mpaka sasa sijaolewa? Una miaka 40, hakutaki nani? Sasa kwa sababu kuna kitu cha kimaumbile, unaenda kuzini, zina inakupeleka motoni. Ulifuatwa ukasema mimi nasoma kwanza, mimi nasoma. Mtu mzuri kakamilisha vitu vyote, anakufuata. Baadaye unachukua bora mume, sio mume bora. Baadaye unachukua bora mke, sio mke bora. Hawa nao pia waangalia nao. Wewe utakwenda ushazeeka kujua mwana mdogo mzima ndio kamtafutie matatizo, mara muda umekwisha, nguvu za kiume huna, mwana hangaika, ya kwa tabu tena kwa uzee, mwana bado gari bado mbichi, hata wewe umekwisha. Nyanyueni mikono tuombee dua nikae.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya alim ya alim ya alim, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana, rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma ya muallima Ibrahim allim auladana wa ya mufahima Sulaiman fahim auladana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Hii ni Mtoro TV.